Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama ametoka ofisini na kwenda kuwatembelea watoto wenye uhitaji pamoja na wazee katika kituo cha Matumaini Mihuji na Nyumba ya Amani na Furaha Hombolo jijini Dodoma, huku akikabidhi msaada wa vitu mbalimbali. Akizungumza na watoto hao ameyasema haya.
Kwa kweli tunaomba tulete ujumbe wa matumaini kwenu, na ujumbe mkubwa wa matumaini kwenu ni kwamba Watanzania wako pamoja na nyie, lakini hasa sisi tulioguswa toka Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tunawaunga mkono, tunawaombea na tunawatia moyo na kuwapa matumaini katika kazi hii ya kulea watoto. Kwa hiyo sisi tunaamini kama watumishi wa umma, tunapokuja hapa na kushirikiana na nyie katika malezi ya watoto hawa, kwa pamoja tunaanza kujenga na kuandaa viongozi wa kizazi kijacho. Tusipoisaidia jamii hii ya watu wenye uhitaji, halafu ikakosa mwelekeo, na leo Dr. Samia Suluhu Hassan anayo kauli mbiu yake ya kazi iendelee. Nani atakayeendeleza kauli hiyo? Hakutakuwa na uendelevu wa kazi. Kazi iendelee ina maana ni kila Mtanzania kushiriki katika kumuandaa Mtanzania mwenzake aweze kuchangia katika kuendeleza majukumu mbalimbali ya utendaji kazi ndani ya serikali na nje ya serikali. Maandalizi haya tuliyoyafanya, hatujachukua fedha za serikali, ni fedha za mifuko yetu, tumefanya michango sisi wenyewe, na tukasema tutakwenda kutoa huduma kwenye vituo kadhaa sisi wenyewe, na tumekubaliana ofisi nzima leo tutoke ofisini tuje kuunganika na familia zile zenye uhitaji, kupeana ushirikiano na kutoa huduma ambazo tunafikiri kwamba zinastahiki.
Tumekuja kama uongozi mzima kutoa sadaka kama watumishi wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma. Ni kidogo, si kingi, lakini ndipo ambapo tumeguswa, na tumeguswa kuja kwa sababu moja kubwa. Tunaowapa leo sadaka hii ni wazee wetu ambao wamejituma, wamelitumikia taifa lao katika maeneo mbalimbali, na sisi tumeona hatuna budi kuja na sisi kuwapa japo kidogo ambacho tunacho.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutembelewa na waziri wetu na watumishi walioandamana naye. Tunatambua kwamba muda ni kitu cha muhimu sana. Mmetenga muda huu, hii siku ambayo mngeweza mkapumzika, mkaspendi muda wenu sehemu nyingine, lakini mmependa kutuletea matumaini katika kituo chetu cha Matumaini, kushiriki upendo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana.
Tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Tunaomba iwe mwendelezo wa kuja kutuona na kuendelea kuwaona wengine ambao wanaendelea kupokelewa. Tunawashukuru sana na tunaahidi tutaombea katika sala zetu muweze kufanikiwa katika yote mnayoyatamani. Karibuni tena.
Tunashukuru sana jamani kwa uwepo wenu. Tunashukuru kwa sadaka mlioitoa. Mmetoa sadaka, hata kuja tu, hata kama utoe kitu, lakini kwa kuja kwenu kunatutia faraja. Tunashangaa Mungu huyu ni Mungu wa namna gani? Hauwezi kufanya tendo la upendo kama hujasukumwa na Mwenyezi Mungu. Hauwezi kufanya chochote kile kutoka moyoni mwako kama Mungu hajakusukuma, kama Mungu hajakuita. Kwa hiyo ni wito, mmeitwa na Mungu kuja kuwatazama wale ambao ni wahitaji.